Nikukaribishe kwenye dakika 90 za nguvu. Kumbuka dakika 90 ya leo ina mambo makubwa makubwa, kama sio matatu basi mane. Kwanza ni mechi yenyewe Simba na Yanga. Wale hata wakikutana kwenye kombe la kuku, kombe la mbuzi, kugombania kilo 10 za mchele, bado Simba na Yanga inabaki kuwa mechi kubwa nchini Tanzania. Tutakwenda kuangalia hapa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, namna ambavyo Simba ametoa kipigo kikubwa wakirudisha nyuma miaka mingi kidogo mpaka 94 walivyoshinda ushindi kama huo wa 4-1. Tutakuja kujadili hapa kwa dakika zote ambazo tutakuwa wote, lakini Namungo na wenyewe wamekwenda kwenye hatua ya fainali wakiwatoa vijana wa ligi daraja la kwanza Sahare ambao wameporomoka na wenyewe kwenda ligi daraja la pili. Wanaonekana na manunguniko hapa na pale, wameonewa na nini, yote tutalijadili hapa. Lakini kikubwa ni timu ya Namungo kupanda ligi na moja kwa moja kwenda kucheza michuano ya kimataifa. Ni rekodi ambayo hata Tukuyu Stars walishindwa kuiweka kwa sababu wakati wenyewe wanapanda ilikuwa kushiriki michuano ya kimataifa lazima ucheze kombe la Muungano. Kwa ligi peke yake ilikuwa haitoshi, lakini hawa wamefanya hivyo. Tutakwenda kujadili hapo. Mimi ni Pasco Kabombe, tutakuwa na wenzangu hapa Ali Kamwe pamoja na Rashid Hamisi. Kwema jamani, mambo yanaenda?
Bana kwema. Ah, nashukuru Mungu.
Naona mambo yako yanazidi kwenda mazuri tu.
Mimi Kamwe.
Wewe Manaliva mmechukua kombe.
Ah, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na hapa Tanzania mnafanya fanya vizuri nye nani Namungo Ni Mtibwa Okay.
Mtibwa tufanye vizuri. Eh, tufanye vizuri Mtibwa.
Mambo kidogo sio mazuri Mtibwa.
Eh, mambo sio mazuri.
Okay.
Eh. Muda sio mrefu tutamwambia Katwila ajieleze.
Atoe sababu vipi?
Eh, atoe sababu yani imekuwaje.
Mbona mnakwama?
Eh, mara ya kwanza kuwepo, karudi. Timu ifanya vizuri, haifanyi tena vizuri. Eh.
Ali Kamwe, Maniu vipi na huku Tanzania nani hawa nani Rufiji?
Man U bwana, unajua sasa hivi mpaka tunatamani mechi ziwe kila siku yani. Cheze Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, kwa sababu unapata ushindi alafu unapata burudani ya Bruno Fernandes.
Mmenoga.
Kwa vitu vitu tofauti unajua hivi.
Alafu Leicester na Chelsea wanazidi kupotea.
Unajua Liverpool alikuwa anashinda shinda tu mpaka anachukua ubingwa.
Bana,
Kweli eh?
Lakini burudani alikuwa hapati.
Kuna watu walikuwa wanasema vibaya Liverpool, wanasema ubingwa wenyewe mpaka uje ugonjwa wa dunia nzima, mara ubingwa wenyewe mpaka mashabiki hawaingi uwanjani, kwa ubingwa kama unakosa ladha hivi.
Bingwa mpaka barakoa zimehusika.
Ba, angalia producer sija kutoa kwenye kipindi maana Gift timu yake. Bana, tuingie kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Michezo ilikuwa miwili, mmoja Mkwakwani lakini mwingine ulikuwa hapa Dar es Salaam kati ya Yanga dhidi ya Simba. Moja ya mechi ambayo ilivuta hisia ya watu wengi kutokana na matokeo ya mechi ya mwisho ya kwenye ligi kuu, Yanga kupata ushindi. Kwa hiyo ikaonekana kama wanaendelea kurejea kwa Morrison, ikaonekana amerudi, ni yeye karudi. Sasa kilichotokea ndio hicho, lakini matokeo yamekwenda tofauti. Simba ameshinda magoli 4-1. Sasa tuangalie goli moja baada ya jingine. Twende tukatazame kwanza goli la Fraga, alafu tukirudi tutalizungumzia.
Deus Kaseke anapoteza mali ile. Sasa ni Simba Sports Club, Mwamba Lusaka Triple C anamwekea John Raphael Bocco katika nafasi ile, ameingia ndani kule, oh, bado inawekwa ndani kule, nani atafanya? Mwamba Lusaka Triple C ameshazunguka pale pale, anaitoa nje. Oh, in! Fra Vieira Brazil anaidondosha samba rumba ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kama mtu alikwambia Brazil sio wakali, wa Brazil hawezi kufanya kitu katika mechi hizi kubwa, wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Wekundu wa Msimbazi Simba wananyanyuka baada ya kuwadonyoa hapa, wamewadonyoa donyo Young Africans. Bernard Morrison, ndevu za karantini, haelewa atazame wapi, yuko hoi bin Taban. Luke Maina anashangaa bao zuri ambalo limepigwa. John Raphael Bocco alikutana wakagongana. Oh, maridadi sana. Marhaba Ali Habib, marhaba Ali Habib. Chama amemzunguka pale pale kama pia. Oh, wow.
Simba pira biriani linalipa hapa, sio Buenos Aires au Rio de Janeiro, unaweza ukawa unajiuliza, lakini ni Gelson Fraga Vieira. Walikuwa wanasema ana maajabu, lakini anayaonesha hapa, utajua hujui. Kazi nzuri ya Clatous Chota Chama, amewapindua akawazunguka, akaiweka kwenye nafasi. Vipas nzuri, Vieira Fraga anatafuta engo ya pili, anafunga tena uwanja wa Taifa.
James kalikumbusha kauli moja hivi tulikuwa tunataniwa Kenya, kama nakumbuka. Mashabiki wa Kenya walikuwa wanatuambia utajua hujui. Yaani wewe hujui alafu ulikuwa hujui. Sasa utajua kwamba hujui. Ndo James hapa kidogo alikuwa anatukumbusha kumbusha. Kosa lilianza kwa Lamine Moro, namna alivyokwenda kumkaba Boko. Inaonekana alitumia nguvu nyingi kuliko akili na ndo mambo yakaribikia hapo Ali.
Kosa lilianza kwa Deus Kaseke. Aha, hapo alipopoteza huo mpira.
Ndio.
Then kosa la pili likaja kwa Lamine Moro.
Lamine taka kucheza wrestling.
Lamine Moro kwa anataka kucheza wrestling, yes. Alikuwa na maamuzi mengine mazuri ya kufanya kwa maana ya kufikiria zaidi mpira kuliko mwili wa John Bocco. Angeufikiria zaidi mpira kwa defender wa kariba yake, alikuwa anafanya tackling tu nzuri ya chini pale na angeugusa ule mpira. Na hata kama angeukosa ule mpira kwa tackling alikuwa anaifanya hiyo ya chini, pengine angeweza kumgonga John Bocco na angeanguka, pengine ange create wanasema tactical foul ambayo ingemzaidia labda kadi ya njano. Kwa hiyo alifikiria zaidi kucheza mwili wa John Bocco na si kucheza mpira. Na hii imekuwa kama kawaida ya Lamine, yani imekuwa na mwendelezo huo. Mara nyingi game inapokuwa na pressure inapanda, na yeye pressure yake ya mchezo inakuwa inaongezeka. Amekuwa na maamuzi ambayo nafikiri akiwa anakaa mwenyewe baada ya game, kwa ukubwa aliokuwa nao yeye, experience aliyokuwa nayo, pengine ni makosa ambayo huwa anayajutia. Sasa kwa hili ni mojawapo. Naona baada ya kufanya ile hiyo block kwa Bocco na akaweza kumdhibiti Bocco, mpira ukaendelea. Mohamed Hussein akapita nao kwenye kasi zaidi. Lamine mpaka anainuka, mtu wa mwisho anarudi kwenye box, anafika kwenye box, tukio anakutana nalo ni Fraga anapiga mpira kwenda kambani. Kwa hiyo kosa la kwanza alifanya Deus Kaseke, lakini Kaseke kwa sababu anajua kuna watu wengi nyuma, Lamine alikuwa na nafasi nzuri ya kuclear ile kosa la Deus Kaseke kwa maana ya kuugonga ule mpira and then ya kukosekana ile hatari. Kwa hiyo ilikuwa ni goli ambalo kiukweli kwanza unasifu sana approach ya Sven Vandenbroeck na unasifu pia quality ya wachezaji waliokuwa nayo. Ukiangalia game ilivyoanza dakika 10 15 za kwanza, Simba walikuja wakijua kabisa hawa Yanga baada ya matokeo ya ile Machi 8 goli 1-0, hawa confidence yao ipo juu sana kuelekea kwenye mchezo huu. Yeye watakuja wa kujiamini mno. Kwa hiyo unategemea tuwape mpira kianza, wawe na confidence nzuri.
Okay.
Kwa baada ya kupewa mpira dakika 20 ilipofika sasa Simba ndio kuanza ku apply hizo counter attacks za haraka.
Sasa
Unaona bao linafungwa pasa zidi 5 hapo. Pigwa moja haraka haraka wanafika kwenye lango la Yanga upesi. Kwa hiyo inakuonyesha ubora wa plan ya Sven kuwasoma Yanga vizuri and then kuja kufanyia kazi kwenye pitch.
Sawa, na hapa tunaangalia goli moja baada ya lingine. Lakini kwenye hili ligi goli la kwanza kuna vitu huwa tunavimisi sana kwenye soka la Tanzania. Wachezaji wengi hawatupi, lakini Chama hapa kwenye goli la kwanza akatuonyesha utulivu wa hali ya juu ndani ya box. Yaani kama vile sio sehemu hatari hivi. Yaani vitu vigumu anavifanya kwa njia nyepesi.
Yeah, sure. Ukitaka kujua uwezo wa mchezaji ambaye yuko matured kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, anaweza akaamua mwelekeo wa hatua za miguu yake, na ndio inakuwa final decision ya kile ambacho atakitoa kwenye mguu anaotumia, sio kosa. Unaweza kitu kikubwa ni kumpongeza Chama namna ambavyo alikuwa yuko well composed, sio? Lakini kuna ili vitu uweze kumsifia Chama kwenye uadilifu mkubwa, kuna Ali amezungumza makosa ya Lamine Moro. Unaona hapo kama anaweza kutusimamishia hapo, umeona hapo? Umeona hiyo picha? Umeona Chama ana hapo, umeona hapo? Good. Chama anazunguka, si ndio? Anavyozunguka anamzunguka makapu.
Anamzunguka makapu pale.
Unamwona Papi Kabamba Tshishimbi mara alipo?
Yeah, kwenye mlingoti.
Eh? Papi kwa experience aliyokuwa nayo ya kucheza kiungo, kwa umri aliokuwa nao na uzoefu wa dabi ya Simba na Yanga, alipaswa kutambua hatua za Clatous Chama na mpira wa mwisho utaelekea wapi. Asa ngoja iplay afu uone Papi alichokifanya. Yaani Papi ndio kaendelea kumtengenezea makosa zaidi Lamine Moro kuonekana kwenye goli hili ameleta matatizo. Kumbe na yeye ni sehemu ya tatizo kubwa. Umeona alichokuwa nakifanya Papi? Sasa mimi hapa nikisema namlaumu, nasema 30% nampelekea Lamine Moro, lakini 70% nampelekea Papi Kabamba.
Kwa kumzuia kipa au kwa kufanyaje?
Kwa sababu Papi alikuwa hakuna haja ya kwenda eneo lile. Umeona kama hapo, umeona hapo? Tayari golini pale Kwa namna yoyote ile Chama asingeweza kushoot pale kwa sababu tayari mbele kwa kuna Jafari, alafu nyuma yake kuna goalkeeper wake. Alichokuwa anatakiwa kukifanya Papi ni kuangalia mzunguko wa Clatous Chama unaishia wapi, maana yake asingefika kwenye eneo lile ambapo alipokwenda, kwa sababu kitendo cha Papi kufika eneo lile ndio ikampa akili ya mwisho Chama kwamba natakiwa niupeleke mpira sehemu fulani.
Rudishe ndani.
Yes, maanake asingefika pale Papi kwenye eneo lile, maanake angetazama nafasi iliyokuwepo wazi, then angeona ule mpira usingekuwa na uelekeo ule, means angemlazimisha mwenye mpira kuwa na maamuzi mengine, kwa sababu mwenye mpira sio hatari, ila asiyekuwa na mpira ndio huwa anakuwa hatari zaidi, na ndio kitu ambacho kimeenda kimewakosi, na ndio maana nakwambia
Kwenye goli hili ili Ali, wakati Fraga anakwenda kufunga umeonekana ni yuko free, yani unajua ni kiungo mkabaji kwa namna alivyocheza, alichezeshwa chini kidogo, lakini mpaka amefika karibu na box anaingia na shoot, hakukuwa na mtu yoyote anayotembea naye pale. Ni kwa sababu ya kitendo ambacho amekisema Rashidi kwamba tayari Papi ambaye angetakiwa angalau kuzuia wanaokuja alikuwa tayari ndani ya nyavu, na hao wengine wote kama waliwaacha mabeki wapambane peke yao.
Hapakuwa na reaction nzuri ya wachezaji wa Yanga. Clip ikianza utaona wakati ambako Fraga anatokea, wakati Kaseke anapoteza mpira, wakati Fraga anatokea mbali kabisa, mbele yake nafikiri alikuwa Haruna Niyonzima mbele yake. Kwa hiyo Fraga alifuatiliza ile shambulizi kutokea katikati pale wakati Kaseke anakosea.
hapa, yeah.
Yes, yule pale ni Papia anakimbia kurudi, Haruna huyo hapo.
Fraga yupo kabisa hapo.
Haruna ona refa.
Fraga huyu mwisho wa pili kutoka
Hapo kuna refa, kuna Haruna na kuna Fraga. Lakini aliyewahi kufika haraka kwenye tukio hapo namuona Fraga anafika upesi. Yule ni Deus Kaseke ametoka pembeni. Haruna hajafika, Haruna ndio hapo kasimama. Kwa hiyo nakuonyesha reaction ya Fraga kwenye kumalizia ili shambulizi ilikuwa alikuwa amefikiria haraka zaidi pengine kuliko wachezaji wengi wa Yanga wacheza kwenye midfield. Lakini pia unamtazama pia Bernard Morrison ambao unategemea wakati Jafari ameingia ndani na Luis Miquissone kwenda ku close ile gap pale. Yeye ndio anatakiwa aangalie eneo lote la pembeni. Lakini pia naye hakushuka. Ukiangalia hiyo clip vizuri, Shomari Kapombe pia aliwahi kufika kwenye eneo la hatari kabla ya Bernard Morrison kurudi kwenda kureact kuzuia. Kwa hiyo kuna wachezaji kama wawili au watatu wa Yanga hawakuweza kuread vizuri ile shambulizi wakati mpira unapotea kwa Deus Kaseke. Kwa hiyo namsifu sana Fraga kama box to box midfielder, anaweza kuzuia, lakini kwa wakati huo anakuwa na mikimbio mizuri anapokuwa na face lango la timu pinzani.
Hii shughuli kweli kweli. Kwenye tu kwanza tukacheki goli la pili, alafu tukirejea na hapa tunaenda goli moja baada ya jingine. Lakini kwa sasa tuende tukaangalie goli la pili ambalo alilifunga Chama.
Defend. Atafanya nini Chama? Clatous anajificha, anamwekea Captain John Raphael Bocco. Chama tena katika nafasi. Oh, Chama! Oh, Chama! Anachechemea kama ameteguka mguu. Clatous Chota Chama anaopekecha pekeche, anaopekecha pekeche, analala chini. Simba inapata mzuka usiokuwa kawaida hapa. Mfalme wa nyika anatafuna baada ya mawindo ya kibabe, mawindo ya kikatili. Wanakwambia kabumbu inapigwa hapa, unapigwa mpira mkubwa, mpira wa kifahari kabisa. Metacha Boniface Mnata, jicho limemtoka tu, roho kama inamtoka. Angalia nini kilichotokea, ilipigwa maridadi kwelikweli. Hii ni Barcelona au ni soka la Kifaransa au la Kibrazil? Sex football, mpira mtamu, mpira wa kirembo kwelikweli, maridadi sana. Kwako James Samuel.
Aliwakosa mara ya kwanza, akarekebisha makosa. John Bocco anaondoa ile nadharia ya uchoyo kwenye penalty box, anatumika kama punda, amempindua akaiweka kwenye nafasi. Chama akamtazama Metacha, akapunguza lango, akaangalia wapi niiweke, ikaitika katika nyavu. Clatous Chota Chama anafunga bao lake la 4 katika michuano.
Walivyopotea na wenyewe kama wakahususa hivi. Chama amekimbia mwendo mrefu sana. Ukicheki mahali mpira Chama ameuchukua mpaka anakuja kumpasia Bocco, amekimbia mwendo mrefu kidogo pale. Yaani midfield wa kumkaba wanakosekana, beki wa kati mpaka anampasia Bocco bado alikuwa yuko free. Anakuja anarudishiwa kwa sababu mchezaji katoa pasi afu anakimbia, that means anaomba, anasema 1 2 zile unaziomba. Lakini bado aliendelea kuwa peke yake mpaka anafunga.
Mimi na maswali najiuliza, unajua hata sidhani kama majibu yake yanaweza kuwa sahihi sana.
Kwenye kipindi cha mapumziko, mwalimu au benchi la ufundi walizungumza nini kwa upande wa Yanga? Kwa sababu najiuliza hilo swali, ndio maana nakwambia napata majibu magumu, kwa sababu kipindi ambapo Yanga wanafanya umiliki, ule mpira umepotezwa, ulikuwa kuna viungo watatu kwenye maeneo rafiki ambayo yanaweza kuwafanya wao kukimbia. Alikuwepo Faisal Toto, alikuwepo Papi Kabamba Shishimbi, na kwa mbali alikuwepo Makapu. Sio?
Lamine pia alikuwa mbele sana, sijui alienda kufanya nini kule.
Sasa mwache Lamine ambaye ndo alikuwa center. Unamuona Lamine alipo. Yaani Lamine ndo anaangalia hii movement inaenda kuishia wapi. Sasa hebu angalia, umeona nyuma yule ni Fei. Angalia hapo mpira anatuliza John Bocco. Sio?
Jafari ameingia ndani ya box.
Jafari, baada Jafari alichotakiwa kukifanya sio hiki cha kuja kwa Lamine, kwa sababu Lamine alikuwa na uwezo wa kufanya tackling, alikuwa na uwezo wa kumkumba, lakini yeye alishindwa kuangalia movement za mtu ambaye hana mpira kwa wakati ule, kitu ambacho kwa experience ndogo tu alikuwa nao Jafari, huwezi kuniambia hata hili pia mwalimu alihitaji kumwelekeza nini afanye, sio?
Kamwacha mtu kule.
Lakini makosa yameanzia kwenye viungo wawili wakati wa Yanga. Mtu pekee ambaye alitakiwa kumkimbiza ni kwenye hatari alikuwa ni Fei Toto. Fei anamuona Chama na drive. Fei alikuwa kama na sprint yani, unajua kwamba labda kuna mtu ataenda ataokoa ile hatari. Ili hali kule mbele akiangalia anaona kuna watu wawili tu, kuna Lamine Moro pamoja na Jafari, ambaye Jafari anatokea pembeni, anakuja kubana ile nafasi ya katikati.
Kwa sababu Lamine alikuwa yuko mbele.
Anakuja kubana ile nafasi, umeelewa? Ili kuendelea kutoa gap hawa wa Simba waende pembeni, ambalo tayari wazo la kwanza Jafari alifanikiwa la kuwafanya Simba waende pembeni. So what next baada ya Simba kuamua alichokuwa nakitaka, na yeye akabaki akarudi tena kwenye eneo. Manake alitakiwa kucheza na saikolojia tu kwamba yes, kwamba bana mimi na wabana hawa wakati wanakwenda huku natakiwa nije ni dash then nirudi faster, sio kitu ambacho alishindwa kuelewa kwa haraka zaidi.
Akawa ameuza msikiti pale sasa. Sasa Ali Lamine kabla ya hili tukio alikwenda mbele kidogo akawini mpira. Tukio la nyuma kidogo. Akaenda hii mara ya pili akapoteza yeye. Yeye akawa na kazi ya, yani Chama yuko mbele anaenda kufunga, yeye yuko nyuma ya Chama, wanakimbia naye kurudi kwenye lango la Yanga. Alienda mbali mno, yani kuna baadhi ya wachezaji wa midfield yeye aliwapita kwenda mbele. Ni lengo lilikuwa kusawazisha na kwa beki wa kati, afu hujaongea na mtu, maana mara nyingi beki akipanda huwa anamuita mmoja aje kumkavia katikati.
Ndio swali alikuwa anajiuliza Rashidi hapa, na unaweza kupata majibu yake rahisi sana, nini ambacho kilizungumzwa kwenye dressing room ya timu zote mbili. Mpaka anakwenda half time ilikuwa ni 1-0, Simba anaongoza. Na ukumbuke mchezo wa sare ya 2-2 ulienda half time Simba akiwa anaongoza goli 1-0. Kwa hiyo naamini kwenye dressing room ya Simba waliambizana, guys, hawa jamaa tusipomaliza huu mchezo mapema na tumekosa nafasi nyingi kipindi cha kwanza, watatuadhibu baadaye. Lakini pia Yanga waliambiwa kwamba hii si mara ya kwanza kwenye situation kama hii. Tulishakuwa chini goli 1, tukaja chumba hichi hichi tukarudi, ngoma ikaisha 2-2. Kwa hiyo mindset walitoka nao Yanga vyumbani kwamba hawa ni Simba na tunawamudu, twende tukapush sasa timu mbele. Huu ni muda ambao huwa wanachoka. Kwa hiyo wanategemea sasa timu wafanyie high press, yani safu ya ulinzi isogee juu, wa press Simba irudi katika eneo lao.
Sogea juu kidogo.
Na ndio muda ambao Simba waitega mtego wao. Wanaye mtu anaitwa Chama ambaye kwa mchezo wa jana unaweza ukamtazama Miquissone alivyokuwa hatari sana kwenye kuivuruga safu ya ulinzi ya Yanga. Lakini Chama alikuwa bora mno kwenye kutumia hizo chance ambazo alikuwa anatengeneza Miquissone, hizo spaces ambazo alikuwa anatengeneza. Sasa hii ni mojawapo ya hatari ambayo Chama alikuwa anafanya driving na mpira baada ya kuupoteza. Ni mzuri sana kwenye kuokota mpira, kichwa kipo juu. Yaani akikota mpira macho yake akiwa yanaangalia wapi anakwenda. Unamsifu Chama, lakini kikubwa zaidi unamsifu John Bocco. Alifanya movement moja hapo ambayo ndio ilivuruga wote. Unajua timu inayopigwa counter attacks, kwanza safu ya ulinzi inakuwa haiko kwenye mpangilio mzuri. Then unapata striker ambaye anafanya movement inamvuruga Makapu na Jafari.
Maana alienda kulia afu akarudi kushoto.
Yes, unaona hapo Chama anakuja, angalia Jafari anajua Bocco anapita huku. Bocco akapita mbele yake na akaa anamfuata Makapu.
Akapita mbele.
Kwa hiyo Bocco katiza mbele Jafari na Makapu, akamvuruga pia na Makapu kwa maana nimfuate Bocco mpira.
Au nifuate mtu mwenye mpira.
Kwa hiyo dilemma ya kumsogelea Chama, alivyoamua amsogelee Chama tayari Bocco akawa yuko free. Kwa hiyo Chama kwa quality aliyokuwa nayo na gongo 1-2 safi, anafunga goli zuri sana. Hii ni goli ambalo Bocco ameassist kwa movement na ameassist pia kwa pasi aliyoipiga. Hii ni kwa wakati tunazungumza madhaifu ya Yanga.
Lakini lazima tusifu huyo ubora wa Simba kwenye kutumia hayo madhaifu ambayo Yanga walikuwa wanayaonyesha kwenye mchezo huu.
Yeah. Umeona labda hapo kama producer atatusimamishia, umeona hapo? Hebu hapo kipande hicho tu unakisimamisha afu unakileta kwenye dressing room ya Yanga afu unamuuliza Papi na Feitoto, what do you think? Wanaweza kukuambia majibu gani?
Hapo kwa Kiingereza sasa.
Ehe, yani hapo Kiingereza, si ndio? Kwa sababu kocha mwenyewe anaongea Kiingereza. Manake anafikiri nini? Yaani walikuwa wanafikiri nini? Kwa sababu Fei, ukiangalia Fei anatazama golini kwake. Papi ana sprint, yani is kwamba hakuna anachotakiwa kufanya, sio? Maana yake kwa ubora aliokuwa nao Chama alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya alichokifanya, umeelewa?
Angeweza kucheza kwa mtu wa kushoto huku.
Ehe, yani ndio maana nakwambia alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya alichokifanya pia. Maana yake kama Fei angekuja kwa haraka zaidi akampita, yani hata angempita tu, maana yake maamuzi angebadilika na at least angetengeneza.
Sasa hapo hapo iliposimama hapo hapo unaiona pale ilivyo Hamis Rashid kwamba wachezaji wawili walikuwa upande wa Chama, lakini mpira ulivyopigwa wote wawili wakaja kumfuata Boko, wakamwacha Chama peke yake.
Yeah. Alishatoka kwa sababu Lamine ndo alikuwa mtu wa mwisho. Hebu arudishe uone pale. Lamine ana wakati Chama ana drive anakuja, sio? Tayari Lamine alishatafsiri mwenendo wa Fei ambaye alikuwa yupo nyuma ya Chama, akaona huyu hawezi tena kumfikia. Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kifanya ni kusacrifice, acha mimi nimfuate, labda hawa wenzangu ambao wanatokea pembeni watakuja kunikavia, kitendo ambacho mimi baadaye nitakuja kufanya recovery ya eneo husika. So umeona pale anatoka anamwacha mtu, yani anamwacha adui, anamkimbilia mwenye mpira. Maana yake akiamini nini?
Wenzake watakuja
Akiamini wenzangu watakuja kukava ile eneo haraka, kwa sababu tayari kosa lilishafanywa na Fei, alishindwa kukimbia kwa haraka kuja kuziba nafasi ambayo tayari Chama alishachukua kudrive na kutazama goli wapi wapi aelekeze mpira.
shughuli bin shughuli hiyo. Watu wengi wanamzungumza Miquissone pamoja na Chama kama wachezaji ambao walicheza vizuri sana kwenye mchezo ule, lakini Boko hatajwi. Lakini ukiangalia mikimbio ile kwa watu ambao wanaelewa, Boko alikuwa kwenye kiwango kizuri sana.
Kabisa. Na pengine hiyo ndio sababu ambayo imemfanya hapa katikati kuchukua namba ya Meddie Kagere. Meddie Kagere si kwamba fomu yake imedrop kabisa. Of course bado namba zake ni nzuri. Goli 19, assist 6 kwa msimu, bado numbers ni nzuri. Lakini Boko kitu ambacho amemuin Kagere, wakati Kagere unasema mwili wako umeingia fatigue, Boko amekuja vizuri ku adapt system ambayo Sven anaipenda. Sven kwa mastreka ukiangalia performance zao, of course ana demand mabao, lakini ana demand kitu kingine zaidi ya magoli. Hizo movement tu mkimpatia, anajua na midfield ambao wanaweza kutumia hizo nafasi vizuri. Ukiangalia John Bocco safari hii msimu huu tayari ana assist, ukijumlisha na hii anafikisha assist 4. Msimu uliopita wote alipata assist 3 tu. Kwa hiyo nakuonyesha kocha at least ameanza kuambia mastreka wake katika mpira wa kisasa sasa hivi duniani hatukuhitaji tu usimame pale tufungie magoli. Unaweza ukasimama pale ukatengeneza movement ambazo viungo wako wakazitumia. Kwa hiyo Boko alitoa kwenye huu mchezo ambako unasema kina Miquissone, kina Chama, kina Kahata. Nyie mashabiki mnaweza mkawasifia wale, lakini wale attacking midfielder watatu wanaweza kumsifia zaidi Boko kwa maana ndio amewarahisishia kazi kubwa ambayo walikuwa wanaifanya. Kwa vuruge mabeki kawatoe katika mpangilio Lamine na Makapu, mvuruge pia Jafari. Kuna muda Boko anaombea mpira pia kwa pembeni kwa Jafari, kafanya hizo movement ambazo Miquissone akija anakuta chance, anakuta space kubwa, Chama akija anakuta chance, anakuta space rahisi kuitumia. Kwa hiyo unamsifu zaidi Boko kwa maana kurudi kwenye system vizuri, lakini ameweza kuadapt haraka plan ambayo Sven anaitumia katika kipindi cha hivi karibuni.
Hebu sasa twende tukacheki goli la tatu likifungwa na Luis Miquissone. Kutokana na ile piga nikupige piga nikupige, Shishimbi akajikuta ametoa assist. Goli la tatu la Simba.
Konde Boy chinga wa Msumbiji Luis Jose Miquissone anaiomba tena, nipe Luis anaweka ndani. Oh, nini kitatokea? John Raphael Baka anaitoa Kahata Francis, oh, amemtumbukizia mtu, weka ndani kule, 3-0, 3-0, watu wamepigwa tatu hapa. Konde Boy Luis Jose Miquissone anaunguruma kama Simba katikati ya mbuga ya Mikumi. Young Africans wako hoi bin Taban, wamekula tatu. Luke Mael kama amekuwa mwekundu hivyo, anasema vipi? Wanasema ni mdoli tu, hizi ni mbwembwe.
Kwa mara ya kwanza katika dabi ya Kariakoo wanachinja, wanasema tumewapa tatu, 3-0. Luis Jose Miquissone, what a football, maridadi sana, sambusa, biriani hiyo hapo. John Raphael Bocco kahata kaiweka, Shishimba kampa mtu, msikiti umeuzwa shehe. 3-0. James Samuel.
Kwa namna ambavyo wamelegea, unaweza ukasema mapumziko hayakuwa na faida kwao. Pasi tatu zinaguswa na Simba, Bocco anaitoa kwenye mikono, Shishimbi anaitenga second ball ile. What a ball! Ni Luis Jose Miquissone, Luis Jose Miquissone, second ball ya Shishimbi ile, kwamba amekwambia hiyo chukua, akatulia akaipiga kwenye maeneo yale. Dalili mbaya zinarejea, Yanga wanapaswa kujiangalia, dalili mbaya zinanukia. Ni 3-2 to go, 2 to go, historia iandikwe.
Moja kati ya goli ambalo unajiuliza idadi ya wachezaji wengi wa Yanga kutokuwa na faida yoyote, kwa sababu hata Shishimbi ambaye aliokoa isiwe goli mwanzo, baada ya kuokoa kurudi kukava kwenye post, kwa sababu yeye kipa yuko upande wake wa kulia, yeye hakurudi kukava, naye akamkaba kipa, kwa mpira ukapigwa upande wake wa kushoto, yeye kambloku kipa. Ngoja uangalie hapo namna Kata, maana Kata naye anapigaga kama hataki hivi, sijui yani kalazimishwa, yani kama sijui anafanyaje fanyaje mpira hivi uonekane kitu chepesi.
Kahata alikosea.
Unaona ile cross? Umeona, check. Check mahali Shishimbi aliposimama na amemblock yeye kipa. Alafu yeye ameacha lango wazi upande wake wa kushoto.
Sasa ukitaka kupata tafsiri ya hili goli, angalia mahala ambapo Miquissone anaanzia ile movement.
Amepambana sana ile goli pamoja na kufunga, lakini alianzia nayo yeye.
Sasa ukitaka kujua tofauti kati ya mchezaji mzuri dhidi ya mfumo, ndo goli alilofunga Miquissone. Unaona Miquissone hapo, umeona hapo? Umeona hapo? Miquissone anakuja tayari Yanga kwenye box wako wachezaji wanne. Umeelewa?
Walikuwa watano.
Yani kwa kwenye mstari, yani kama atakurudisha vizuri utaona Miquissone wakati anapambana jinsi ya kumvuka Juma Abduli kule.
Walikuwa wanne hapo.
Umeelewa? Wako wangapi hapo?
Wanne.
Wako wanne. Kitu ambacho mwalimu yoyote kwenye mpira wa miguu, beki wako wa pembeni anapopambana, maana yake nyinyi mnatakiwa kumuwini yule beki wenu, kumshawishi kwamba nyinyi mnasogea ili mcheze offside trick. Sio, unaelewa? Yanga tayari ulikuwa katika utaratibu ambao endapo Miquissone angefanya chochote dhidi ya ule mpira, yoyote alikwenda kuupokea angekuwa katika eneo la offside. Ndio maana nakwambia hapa ni mchezaji mzuri dhidi ya mfumo. Yaani Miquissone amelazimisha kwenda kuuharibu ule utaratibu wa Yanga na kuwalazimisha kufanya makosa. Maana Miquissone ndo kawalazimisha wafanye makosa. Kaja nao mpaka kwenye box. Maana yake kwa mguu anaotumia mawili anaweza kufanya. Anaweza akaukevu ule mpira ama akacheza 1-2 alioicheza. Sasa anayemfuata Miquissone maana yake anaenda kuharibu utaratibu wale watu wangapi?
Wanne.
Wanne. Sasa wakati anacheza 1-2, yule anaenda kumchezea 1-2, sio rahisi sana kufikiri kwamba itapopigwa 1-2 mimi natakiwa nifike katika lile eneo. Wakati huo akili zenu mmetengeneza kwamba atakapocheza 1-2 sisi tutakuwa tushasogea, akija ku receive yeye atakuwa kwenye offside, sio? Matokeo yake haraka ya mtu ambaye anapokea pasi ya kucheza 1-2 anakuwa yuko very fast, kitu ambacho anaharibu plani yenu, alafu then unakuja kuona ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu ile goli limehukumiwa na mchezaji mmoja mmoja. Umeona kitu kama kile? Manake yes, umeona wale tayari washavurugwa, kwa sababu Miquissone kawalazimisha wafanye makosa waje.
Hakutuliza wala kutuliza pale.
Umeona mstari ule, wanakuja, anakuja Miquissone anasogea, timu yenyewe inasogea. Umeona Lamine anakuja kuona 1-2 inachezwa, anaona haiwezekani, labda nikajaribu mimi kufanya ninachotakiwa kufanya. Mwisho wa siku anakuja analetwa hapa, kitu ambacho mimi binafsi watu wengi wanasema Papi alikuwa na uwezo wa kufanya vile zaidi alivyofanya, kitu ambacho mimi sioni kama Papi kafanya kosa kubwa sana, kwa sababu end of the day ilikuwa ni lazima atafanya vile.
Lazima ucheze vile.
Ilikuwa lazima afanye vile.
Watu wanalalamika kwamba amemkaba kipa baada ya kuondosha.
Ndio kwambia, yani ilikuwa ni lazima afanye vile kwa sababu asingeweza kuruka juu au pige sana, kwa sababu tayari focus yake Kahata alishakosea, sababu Kahata nia yake ilikuwa sio kupiga pale. Kahata alikuwa anataka apige juu ya wale. Umeelewa? Lakini kwa sababu kashakosea, akiamini Papi nikiuokoa hapa tayari timu tutasogea. Kwa bahati mbaya mahala alipookolea mpira hapakuwa salama zaidi kwa fikra zake.
Umo alivyokoa ule mpira akasogea kwa kipa.
Ndo shida hapo ilipoanzia. Yaani kauokoa afu akarudi kwa kipa.
Akipa alishateseka huku.
Ndo.
Maana mateso yaliendelea.
Kwa hiyo mateso yaliendelea. Bana, kabla hujaenda kwenye goli la nne kwanza, na kulijadili pia kiundani ili swala, hebu tuende kwenye mapumziko mafupi alafu tutarejea kwa ajili ya goli la nne na lile moja la Yanga. Naam, tumerejea hapa kwenye dakika 90, kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Jumatatu mara baada ya mshike mshike viwanjani. Midai tunakutana mimi na wewe tukipiana yale ya kimichezo ambayo yametukia kwa wiki nzima. Ali, ulikuwa bado hujaweka vitu kidogo kwenye goli hili la Miquissone.
Kwenye goli la Miquissone kuna vitu viwili nataka nizungumzie. Cha pili utanikumbusha kama nitakisahau.
Sawa.
Cha kwanza, tofauti ya goli la pili na la tatu ni dakika 2 tu. Fuatilia hapa. Tofauti ya dakika 2 tu toka ambako amefunga Chama na Miquissone anafunga goli lingine. Ukiangalia reaction ya wachezaji wote wa Yanga kwenye box baada ya ile goli kufungwa, unaona hiyo reaction yao wote hapo. Means hakuna wa kumlaumu. Yaani wenyewe wamegundua kwamba tumeshakuwa, yes, yani ubora wa Simba ni mkubwa mno pengine kuliko ambavyo tumejipanga.
Corrective mistake inaitwa hiyo.
Yaani ndio kama ndio ingekuwa ni mchezo wa ngumi, huu ndio wakati sasa wa kurusha taulo kwamba guys, hapa tulipofikia sasa hii inatosha, kwa sababu yes, unaona baada ya ile goli wachezaji wote karibia 7 wa Yanga pale walikuwa mmoja ameashia kichwa, mmoja ameangalia chini, mmoja anageuka anaanza kuondoka.
Inatosha. Sio mpaka tuane damu.
Yaani huoni nani wa kumlaumu specific kwamba wewe ndio umetufungisha ile goli. Unaona ile goli ubora wa wachezaji wa Simba. Hapa walikuwa wameingia wachezaji watatu wanne kwenye box la Yanga. Lakini madhara aliyoyafanya kwenye hiyo numbers kubwa wachezaji unaona hapo wa Yanga ni makubwa mno. Yaani kuna zaidi ya wachezaji wawili wa Yanga dhidi ya wanne, yaani kuna 6 na 4. Lakini hawa wanne wamecreate hatari kubwa ambayo imewavuruga kabisa safu ya ulinzi ya Yanga jumlisha na midfielder wao. Kwa hiyo hili goli kwa namna yoyote ile, kwa mapishano wa dakika 2 na namna ambavyo Simba walirudi kipindi cha pili, ina send message kwamba jamaa walirudi kuumaliza huu mchezo kabisa, yani waumalize mchezo kabla dakika 60 haijafika, na wakafanikiwa. Yani wakati waingia kwa speed, Yanga hawajakaa sawa, wakaweza kupush na kufunga magoli mawili ya haraka sana. Kwa hiyo namsifu Miquissone alipokuwa anakuja, Chama, John Bocco kuelewa kwamba huu mpira sitakiwi kugusa uende mbele, nimrudishie Kahata, Kahata akachip akakosea, lakini Shimi ndio akamtengea zaidi, Miquissone akafunga. Kwa hiyo ile goli unasifu ubora wa wachezaji wa Simba kwenye uwezo kumaliza mchezo kwa dakika zile. Sasa jambo la pili, clip producer to play mpaka mwisho.
La pili ni kukumbusha umesema.
Kuna mtu mmoja akanifurahisha sana kwenye clip. Ewe I play mpaka mwisho wakati Miquissone anakwenda kushangilia kule. Utamuona kuna steward mmoja sasa sijui alikuwa na mashabiki anawazuia wasishuke, amake mikono yake ilikuwa kichwani. Sasa ile ilikuwa, hebu ngoja kiplay clip hapa utaona mpaka mwisho wakati Miquissone anashangilia ndo.
Anafanana na mpiga picha mmoja na mstahi jina. Wako wawili wapiga picha.
Yeah.
Angalia kule Miquissone anapokwenda, utaniambia yule steward yule pale anazuia watu. Yule bwana.
Kama vile amekuwa mtoto wa bastola hivi.
Yani anasurrender, sasa sielewi, alikuwa anazuia watu, anamzuia na mikono haishuki chini.
Au alitamani agonge lakini sasa haiwezekani.
Alisahau kwamba yeye ni sehemu ya ulinzi ya uwanja.
Burudani unajua ilikolea ile shehe.
Burudani ilikolea.
Ilipigwa sambusa pale za kutosha, ili mpaka mtu anastaajabu.
Kuna wapiga picha wawili. Kuna mmoja ilikuwa mechi ya Simba na Yanga, Simba wakapata goli. Basi yule watu wote wanang'ang'ania kupiga picha, kamera yake inaning'inia kifuani, alofunga goli kapita nyuma yake kama muone anaangalia uwanjani namna hii.
Yaani hata
Basi Kichuya akapita nyuma tu akaenda zake huko.
Hawakupiga picha.
Huyo mmoja. Wa pili, Yanga imepata goli, akati anakwenda kushangilia ule mchezaji wa Yanga naye akaenda naye. Sasa ameshafika pale, wale ndo wamesimama karibu na mashabiki, ndo akagundua kumbe ana kamera. Sasa ndo akaanza kurudi nyuma apate picha.
Kuna alikuwa anashangilia.
Na Simba na Yanga ya 1-1 uwanja Uhuru ile, Kichuya anafunga anarudi kati, Chirwa anasawazisha. Ukiangalia goli alilofunga, ukipata ile clip, ngoja tutatafuta siku moja tu hapo watazamaji wetu. Wakati anafunga Kichuya akakimbia kule kwenye kama kwenye scoreboard kule tunakopaki gari letu la matangazo. Trafiki naye akaunga. Kuna askari mmoja uliona, trafiki akaona msintania, naye akaunga kwa Kichuya akagonga naye.
Na akampa mkono kabisa.
Afu kavaa sare. Kwa hizi timu bana zina mambo mengi.
Na burudani pia yenyewe kikolea pale unakuwa.
Unajisahau baadaye unakuta, kumbe nina crown. Bana, tukaangalia goli la Yanga ambalo mashabiki wengi wa Yanga waliona sasa ile 2-2 inarudi kwenye 3-3.
3-3.
Maana walinyanyuka kidogo. Hem, tukalicheki goli la kwanza na la pekee kwenye mchezo huo la Yanga likifungwa na Fei Toto.
Na ndio mtu ambaye anaonekana spirit yake ni kubwa kule mbele. Fanyiwa madhambi na Kenneth Juma. Hii vita yao wanakavita kao wenyewe, yani kuna Simba na Yanga vita, alafu kuna vita ya Kenneth Juma na David Molinga.
Juma Abdul, kitambaa kimerudi kwenye eneo lake.
Katika nafasi nzuri, weka mkwaju kule. Faisal Salum Feitoto Abdullah anaweka bao kali kweli kweli, bao tamkolea na kitambi kile fake kinatetemeka namna hii mithili ya generator. Licha ya kwamba amepigwa tatu, anaweka bao moja la kideoni. Juma Abdul Jafar voli amekandika, amekandamiza maridadi kweli kweli.
Faul nzuri ya Juma Abdul Mnyamani. Setup tena, Jonas Mkude anamsetia kwenye nafasi. Faisal Salum Abdalla anaachia voli ile, inaenda kuitika kwenye nyavu. Hapa Manula utamsingizia tu alikoupiga, nguvu iliyotumika na mpira ulikoenda, adui yake ni nyavu tu. Kama ukifata tunaweza tukakuta
Feitoto amemlipa Miquissone na Mkude kamlipa Shishimbi. Yani kwa kusawazisha hapa ni moja moja kwa sababu Shishimbi alitoa assist ya kichwa kwa Miquissone, Mkude naye kalipa, akaniambia wewe si mkabaji na mimi kumkabaji, wacha nikulipe hii.
Moja moja. Ndio.
Lakini yeye alikuwa na watu wengi wa kumsaidia pale.
Yeah, una hii kuna tafsiri moja ya mwalimu wangu wa civics. Alikuwa ananiambia mtihani uliouzoea sana, kuna muda unaamini kwamba wewe ni bora kuliko ule mtihani. Kwa hiyo unachokifanya unaingia darasani na peni yako ukiamini kitachokuja yani, kwa sababu mwalimu hataki majibu ya kwenye kitini, unatiririsha mawazo yako, unatofautiana kabisa, yani matokeo yake unaenda OP. Naelewa, ndio walichokifanya.
Kinyume, opposite.
Yes, yani ndio walichokifanya Yanga.
Hapo pia umenishtua kidogo yani.
Umeona? Ndio walichokifanya Yanga kwenye tafsiri ya image. Simba waliwafanyia tafsiri Yanga.
Nataka tubaki hapo kwenye goli kwanza.
Ehe. Yaani walijitathmini mechi ya kwanza ya 2-2, wakajifanyia tathmini ya mechi waliopoteza 1-0. Wakaangalia ni sehemu gani ambapo sisi tulikwama. Wakaja na majibu kwamba tunatakiwa kuwa na viungo wawili ambao wanaweza wakapishana kuweza kudhibiti movement za kina Fei na watakuwepo katika eneo la kati, sio? Yanga kwenye hii mechi na uhakika hawakufanya chochote kuhusiana na Simba, wakiamini tu kwamba tunawamudu na tutaenda kuwafanyia surprise kwa sababu wao ni bora.
Na Morrison yupo.
Ehe, na Morrison yupo ni bora. Manake kilinachonifanya mimi niamini hicho, goli walofunga Yanga ni madhaifu ambayo Simba wamekuwa nayo zaidi ya mechi 4.
Mafumo haya kupigwa pigwa nje ya 18 hii Simba kama kawaida hivi.
Umeelewa? Yaani ni zaidi ya mechi 4. Umeona, yani hii mipira ya kutenga set pieces, Simba hawajafanikiwa kufanikiwa kabisa yani. Hata kwenye hii mechi kuna mipira kama mitatu. Ulipigwa mpira mmoja na Jafari, akaenda juu Aishi, akaenda akaruka yeye na beki wake, wakaharibu njia ya mpira. Ukaenda ukaokotwa, ukaenda tofauti. Hawakujiuliza. Akajaribu Juma Abduli. Abduli akaenda juu, akapiga ule mpira, akaenda kipa Aishi, akaenda Wawa, akaenda Kennedy, wakaruka wote. Ule mpira ukaenda ukapiga kwenye rasta za mmoja kati ya wale watatu. Ukaenda ukaharibu location. Ukapigwa wanne. Nani Moringa akaenda juu, kwa bahati mbaya akulenga lango. Maana yake ni nini? Wangeangalia madhaifu ya Simba, kama wangepitia vizuri madhaifu ya Simba kwenye mechi 3 4, ukiacha mbali tu kwamba tunakalili kwamba hii ni dabi, yani wangeenda kusoma, wangeenda kuwastadi wapi mahala ambapo Simba anakwama. Simba walikwama na Ndanda kwenye mipira hii ya juu, Simba walikwama sana mechi na Tanzania Prison, Simba wamekwama sana mechi na Namungo. Manake wangekuja na majibu, yes, na Ruvu Shooting.
Tana na shooting.
Manake Yanga wangekuja na majibu ya pembeni kwamba tutakapozidiwa tutengeneze madhambi.
Kuongezea Rashidi, katika ile michuano ya mwaka juzi ya klabu bingwa zile goli 5-5, mipira mingi ilikuwa ni ya cross.
Yes. Na wamefunga goli 9 ya mipira ile. 9 katika ile magoli 10 9 wamefungwa mipira ile. Umeona? Kwa hiyo unaangalia Yanga manake wao walikalili tu. Maana kama wangejaribu tu kujiridhisha kwamba hebu tuangalie madhaifu ya mpinzani wetu tunaenda kukutana naye, manake wangewalazimisha Simba kufanya makosa kufaidika.
Kwa Rashidi wewe unawaibia siri Namungo sasa.
Of course kama kwa sababu ni madhaifu, kama ni madhaifu ambayo mimi naamini kwenye benchi la ufundi la Simba hawawezi kuyafanyia kazi kwa haraka kiasi hiko. Kama imeshindikana kwenye msimu mzima, manake ni ngumu. Sasa wanachokifanya yani manake wanachokifanya wanakulazimisha wewe kuto kugundua madhaifu yao, na kuna kulazimishaje?
Msimu wa mwaka juzi na mwaka jana na huu.
Wanawafanya wale mabeki wako pembeni wale kuto kuja ndani, kwa sababu muda wote Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ama Shamte pamoja na Gadi wakipata nafasi wao muda wote wanakuja kwenye wanakabia juu, sio?
Mohamed Hussein. Wanakabia juu wanasema.
Kwa hiyo hawatakulazimisha wewe uje uwalazimishe kufanya makosa nje ya 18, ambapo wao utalazimika wewe upige nini? Upige free kick. Itatokea kama ilichotokea kwa Fei. Umeona Fei ilichotokea pale? Yaani pale hata ungemwambia Fei ule mpira utulize, arudi tena hatua nyingine nyuma, alikuwa bado alikuwa na uwezo wa kupiga.
Apige. Maana alikuwa ina ditram tu.
Yaani ndo alikuwa na uwezo wa kupiga. Manake ni nini? Manake Simba baada ya kukosa ule mpira wa juu, tayari akili zao zinasizi. Wana tusubirie kinachokuja. Matokeo yake mwisho wa siku wamekuwa wakifanya makosa hayo. Umeona? Yaani ni makosa, umeona ile? Hebu angalie mtu ambaye eti ndo kaamua aende akajitoe sandakalawe, umeona? Fei anapiga, yule anaenda kutenga mguu. Manake Fei alikuwa anaweza hata kuutuliza tena, afa akamsubiria aruke juu, akitua Fei anapiga tena. Kwa hiyo ni madhaifu ambayo Simba wamekuwa nayo kwenye mechi nyingi za Premier League, na ndio maana nasema Yanga walichokifanya wamekariri tu kwamba wao wakiamini wao ni bora kuliko mtani wenyewe.
Kujifunza makosa ya mtu mwingine.
Yes, hawakujifunza makosa ya
Nimekupata vizuri sana Rashid Hamis. Goli lilo kuongeza kabla hujaangalia goli la nne.
Rafiki yangu Jonas Mkude miongoni mwa weakness yake ni kucheza mipira ya aerial balls. Mkude miaka yote yeye ni mzuri sana chini hapa kwenye control mpira, kupiga pasi, kukidrive nini, lakini juu mpira ukishakuja juu aruke kichwa, asi anapata hata wakati mgumu sana.
Namuonea.
Hata kichwa alichokipiga hapa ni kichwa cha udanganyifu, kwa sababu amepiga yeye akiwa amejificha, yani kama mpira unamuumiza hivi.
Tusimlaumu.
Unaona kama kirudio utaona amejipiga yani akiwa anajificha. Kwa hiyo sio mzuri sana kwenye
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anamtetea Edibili, tuko uwanjani tunaangalia mechi ya AFC na Yanga. Edibili akapata mpira mmoja hivi, yani alihama upande, walibadilishana yeye na Saidi Maulidi, akaja upande mmoja huku. Sasa wakati anataka kuupiga ule mpira akajichanganya ni kama akaupiga fyongo hivi. Yaani watu wanasema yani yule unajua ile kushout namna gani? Jamaa akamwambia tulieni bana, yule si anatumia mguu wa kushoto, unategemea ule kulia angepigaje?
yaani amejustify makosa kwenye
Unamuonea. Yeye angepigaje cross? Ndio hii kwamba Mkude bwana yule juu ukisema ameruka vibaya, unamuonea, tungekuja chini hapo tungeelewana. Bado tukacheki goli la nne likifungwa na Mzamiru Yasin, mmoja kati ya wachezaji ambao wamepotea kidogo, lakini sasa amerejea Mzamiru Yasin.
Sema uchebe unawastua watu.
Katika nafasi ya MK14 ameitema golikipa, bao la nne, mnyama Simba na unguruma. Kishindo kizito cha sauti ya mnyama Simba ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Arba mabao manne leo anamgonga mnyama, leo anamgonga mwananchi hapa. Wamempa kifurushi cha 4G dhidi ya moja. Ni nyekundu tu, ni nyeupe tu. Dar es Salaam ni ya Simba. Mzamiru Yasin Said anahakikisha kwamba furaha inazidi, furaha inazidi kina. Angalia kile kilichotokea, Yanga wamezubaa, MK14 akaiweka bunduki ile, Metacha akatoa sadaka, Mzamiru Yasin ameweka shoka, mtu akaweka mundu, akaambia hii ni nyengo kutoka Morogoro. Bao la nne. Haya ni mauaji kwa Young Africans, huwezi kuamini.
Metacha Mnata alifanya kazi yake, lakini mabeki wakazubaa na sharpness ya Mzamiru Yasin inawanyanyua Simba, anatanua uongozi kwa dakika zilivyo, unaweza ukasema bye bye Sumbawanga.
Nimeona magoli yote matatu ya mwanzo ya Simba, lakini la nne kushangilia kama kulipungua kidogo. Yaani ili la nne nilitegemea kasi ya kushangilia kwa wachezaji ingekuwa kubwa kuliko magoli mengine matatu, lakini kama ilianza kupungua, ni huruma au ilikuwa ni nini? Yaani hawakushangilia vile, nilitegemea pengine Mzamiru angepanda hadi jukwani.
Au ndio ile hapa tunaumiza washikaji hao?
Hapana, wameshangilia mbona? Wameshangilia na uzuri Mzamiru alijiandaa.
Sijasema hawajashangilia.
Fikiri alikuwa anatafuta mpira. Alikuwa anataka kutuma ujumbe kwamba tayari kuna mahala ameshaweka mambo sawa.
Kasifanya yake.
Kwa hiyo wakati anatafuta ule mpira anataka kwenda kwenye kibendera akarudi, mpira tayari Yanga ameshapeleka katikati akaukosa. Kwa hiyo wenzao wakamzuia, baada ya kumwachia akaenda kwenye kibendera kufuata mpira, lengo lake mpaka litimie. Kwa hiyo walishangilia na ilikuwa ni goli ambalo limetoa pressure yote ambayo walikuwa nayo. 3-0, 3-1, wakiwa na kumbukumbu na wao walishakuwa 3-0 nyuma, wakaja wakarudi 3-0 tena 3-3, kwa tasara 3-3. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo goli hili ilikwenda kukata kabisa hope ya Yanga na wao kushusha kabisa pumzi yao. Ni goli ambalo tutazungumza mjadala wote, yani magoli yote manne ya Simba lazima utaona kuna mistake ambazo hazikutakiwa kuonekana kwa safu ya ulinzi ya Yanga na safu ya midfield.
Uzito sana sana ule.
Yes, angalia Muzamiru wakati anapiga hiyo pasi kwa Meddie Kagere, reaction yake ya kwenda kumaliza ile hapo. Akatoka speed anawahi, anajua kabisa kuna yote kwenda kutokea. Japo jamaa ana attempt kupiga, lakini kama hatafunga pengine nitapata rebound ambayo itarudi. Kwa hiyo dhamira yake Muzamiru kwenda kufuata ile shambulizi ilikuwa kubwa pengine kuliko watu wote wa Yanga kwenye box waliokuwepo.
Kuliko Lamine.
Lakini Metacha amefanya kazi yake, ule mpira umedondoka, sasa muangalie Lamine Moro.
Nani ana clear
Yeye anakuja kuupiga ule mpira kama anataka kupiga goal kick. Yaani umekaa wenyewe. Yaani amejiandaa, ameuma meno kabisa, unaona? Yaani amejiandaa kama anakuja, lakini alikuwa na uwezo wa kufanya tackling ya chini akaslide kabisa ule mpira ukawa kona.
hata iwe kona.
Lakini alijiandaa kuja kuubutua ule mpira. Kwa hiyo akauma meno. Sasa muda ambako umeona wakati anajiandaa Muzamiru yuko sharp kuliko yeye. Akajikuta anafika kwenye maamuzi pale, anapiga miguu ya Muzamiru, Muzamiru ameupiga mpira. Kwa hiyo ni goli ambalo unasifu tena jitihada binafsi za wachezaji wa Simba hasa waliingia second half, kina Muzamiru, kina Dilunga, kina Kagere walionyesha pia wana uchu wa kuwepo kwenye ukurasa ule wa mabao ambao wamefunga katika mechi hii. Wakawa endelea kupush matokeo muda ambao Yanga tayari dakika 88 kutoka mchezoni ikawa rahisi kwao. Kwa hiyo kwa hii mechi ukitafuta magoli yote manne ya Simba ukiangalia unagundua tu kwamba Yanga hawakuwa na utayari saikolojia, tactically, technically kucheza na Simba.
Nidhamu ya ukabaji.
Yes. Hivyo yani kwa mjumuisho wake wote timu haikuwa imeandaliwa vizuri kwenda kwenye dabi kucheza dhidi ya Simba.
Kuna kitu kimoja Pasco. Sisi hizi timu kubwa unajua, Simba na Yanga.
Ndio.
Lakini kila mwalimu anayekuja kuzifundisha hizi timu nashindwa kuelewa. Huwa wanakuja kwa maelekezo au wanafanya kwa mazoea au wanakuja wakiwa wanajua Afrika hatustahili vitu bora zaidi, sio? Yanga washafungwa goli 3, manake kimsingi wame give up, sio? Lakini ukiangalia kwenye benchi la Yanga kuna kit manager, kuna daktari, si ndio?
Fredi Mbuna.
Kuna meneja wa timu, kuna msaidizi mwalimu, si ndio?
Bedi Mziba.
Mwalimu msaidizi, si ndio?
Mkwasa. Kuna mwalimu wa fiziki Saidi Maulidi.
Alafu kuna mwalimu wa fiziki. Wamemalizika watano hawa, si ndio? Manake hakuna mtu ambaye anaweza kuread game na saikolojia ya wachezaji. Sababu hata ukisema uwape majukumu yani yanayowafanya wakae kwenye ile benchi, bado utaona hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuread match na kugundua nani ameathirika na mechi.
Pale nje nikusaidie kitu kimoja. Pale nje kuna wachezaji wanne wa Yanga wa zamani kwenye bench pale.
Unaelewa? Ndio, ndio.
Kuna team manager Abedi Mziba, sawa.
Kuna kipa, goalkeeper nani?
Ngoja twende taratibu. Abedi Mziba si ndo manager kwa cheo lazima mwanze yeye.
Ndio.
Ni mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya taifa na anafahamika kwa mambo mengi makubwa aliyofanya.
Ndio.
Ukitoka yeye kuna wanamuita manager na timu na kocha wa fiziki Saidi Maulidi yuko pale.
Fitness manager.
Fitness coach. Alafu yupo kit manager bwana Fredi Mbona, kapteni wa kudumu.
Ndio.
Sawa. Kocha msaidizi Mkwasa, mchezaji wa zamani, kocha wa zamani, katibu wa zamani wa timu hiyo hiyo yuko pale. Ukitoka hapo kuna mtu wa tano, kocha wa makipa
Kocha makipa Peter.
Bwana Manyika. Unataka kuniambia watu watano hakuna mtu wa kusoma game na kuambia kitu wachezaji?
Exactly, swali zuri. Hao wote walikuwa wachezaji, lakini hii inayokuambia ni professional ya mtu. Hao wote hawajasomea hivyo vitu, yaani hao Wanaweza ku lead game by experience.
Mkwasa kasoma.
Kwasa ni kocha ana leseni A, Mbuna ni
Ni kocha na
Ni kocha.
kocha ana leseni C, Said Maulidi ni
Saudi Maulidi ni
ni kocha,
kocha ana leseni C.
kocha.
si umeelewa?
Manyika ni kocha.
Manyika ni kocha pia na amesoma.
Hao ni makocha unajua. Umeelewa? Hii ni taaluma ya mtu, yani taaluma ya mtu kabisa, yani ambayo inajitegemea. Umeelewa? Kama
Lakini coaching kiko kipengele cha psychology.
si ndio nakwambia, yani
Sasa unganisha kile kipengele mara tano.
si ndio unajua ndio maana nakwambiaje, ukiacha hayo, unajua kilichotokea mfano kwenye goli la nne.
Si mtu mzima kabisa akasimama.
Umeelewa? Yaani goli la nne katika hali tu ya kawaida tayari Meddie Kagere kashapiga shuti. Goalkeeper kashafanya majukumu yake. Picha ya haraka iliyomfuata Lamine Moro kichwani nini? Hakuwa mchezoni. Yaani hakuwa mchezoni. Kwa sababu ule mpira hata kama ule mpira goalkeeper kasha usave, ungerudi miguuni mwa Lamine, ulikuwa unagonga tena, Lamine ndo angeanza kukimbiza ajue nini kinafuata. Manake tayari wachezaji walishavurugikwa na ile mechi.
Goli tatu tayari.
Umeelewa? Yani tayari walishaondoka mchezoni. Manake unapo sasa yani walishapata moja afu wakarudi tena chini, yani walipata moja wakapata morali afu wakarudi chini tena.
Lakini muda huo wenyewe ndio wametoka kupata moja, wameamka. Au wanaamka kwa pattern.
Umeelewa? Kwa hiyo watu sahihi ambao huwa wanakaa sometimes, ndio maana nakwambia
Simba wanaye huyo mtu. Simba wanaye huyo mtu wa nani wa psychology.
Simba watu hawana. Umeelewa? Lakini preparation ya hii mechi tayari Simba walishajiandaa kiakili muda mrefu. Umeelewa? Manake
Maneno maneno yale kidogo aliyachoka.
yani tayari ishaanza kuwasaidia.
Mkuki mara sijui nini.
Umeelewa? Mara hiki unajua vile tayari ishaanza ishawasaidia kwamba bana, hata kama watatutangulia hawa, sisi ni bora kuliko wao, lakini hiki na hiki na kile na kile, sio? Ndio maana mimi hii nalielekeza zaidi kwa walimu ambao wanakuja, kwa sababu hawa ni walimu ambao wanatoka kwenye mataifa mengine. Manake hata kama namna ambavyo wanakaa na timu, inawezekana kwa mfumo wetu wa mpira wetu unaweza ukampa wakati mgumu, lakini bado walikuwa wanaweza kumpa huo msaada.
Bana tutafute Rashidi, tutafute Nongwa. Tutafute Nongwa kidogo, Nongwa kidogo. Najua Nongwa sisi Waswahili lazima upate kanongwa kidogo. Ili mambo yakae sawa. Hivi hivi bana, mtu haiwezekani hivi. Yaani huwezi kupigwa goli nne tusitafute Nongwa kidogo. Kitendo cha Yanga kumhype Morrison, mara iko kwenye ndege wanatuma mapicha, ametua, kakumbatiana na kocha, pamoja na yote alikuwa anazungumzwa nyuma kuhusu yeye na timu, haijasababisha wachezaji kumsusia sasa kwamba akabe afunge.
Au maisha bila majungu hayaendi.
Wewe si ndo?
Hapana, hapana. Hii mechi
Mbona umekataa kwa nguvu kubwa sana?
kwa sababu hichi kitu kime apply hata katika mchezo na Kagera. Ukifuatilia Yanga wana bonus ambazo wadhamini huwa wanatoa.
Ndio.
Kuzungumza bonus, kuzungumzia fedha. Si ndio bwana?
Ndio ni hela.
Ndio.
Mimi siwezi kukataa Kabombe msaada wako wakati wewe ukinisaidia na mimi napata fedha.
Mdogo utanipitia.
Si unaelewa?
Ndio.
Iliwekwa fedha nyingi sana GSM leo kwa ajili ya hii mechi kama Yanga wangeshinda. Kumbuka mechi ya kwanza ilikuwa ni mgao wa almost milioni 10 10 kila mmoja alipata.
Kwa kawaida.
Kwa goli ambalo alifunga Bernard Morrison huyo huyo. Na matatizo yake alikuwa nayo, lakini Makapu aliondoka nyumbani na 10 yake.
Kitita.
Unaelewa? Kwa hiyo unapokuja kwenye hii mechi, hata wakati anarudi ulikuwa unaona picha za mazoezini kule Kagera, Kaitaba, wakati anafanya mazoezi ya mwisho.
Kagera.
Yalikuonyesha wachezaji pamoja na matatizo ya Morrison ambayo yuko nao na viongozi, lakini kwenye pitch wanahitaji msaada wake. Na hata viongozi waliangalia mchezo unaokuja na uhitaji wao sasa hivi ni kitu gani? Tiketi ya kucheza michuano ya kimataifa. Tutumie silaha zote tulizokuwa nazo kwa gharama yoyote ile tupate hiyo tiketi. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kumwacha Morrison kwa sababu tu ana tabia mbovu wakati una mechi ambayo unahitaji miguu yake itumike.
Itumike.
Kwa hiyo wakamwamini kumleta kwenye timu. Na hata wachezaji wa Yanga walikuja kupanic zaidi muda ambao Morrison anafanyiwa sabu anaondoka vyumbani.
Anafanywa sawa.
Kama utapata ile picha utamuona kwenye benchi ya Haruna hapa, alikuwa sio na Mrisho Ngassa, waligeuka wanamwangalia Morrison anapoondoka, wenyewe wakaanza kufanya reaction kwamba hawariziki tena ule. Kwa walichokitegemea kwake, hope waliokuwa nayo kwake kwa Morrison kwa ile mechi na uwezo ambao Morrison yuko nao siku zote, walijua anaenda kuwasaidia. Kwa hiyo nasema hapakuwa na viashiria vyovyote kwamba bwana sasa leo hii mechi ya mwewe peke yako. Hapana, ulikuwa unaona mchanganyiko wa wachezaji wakimpa mipira, wakimtarajia afanye movement kwenda mbele, awasaidie kama alivyowasaidia kwenye mchezo uliopita. Lakini haikuwa siku yake. Na pengine na yeye sasa saikolojia, vitu vilivyotokea nyuma, akawa ameshaathirika kichwani, akapoteza utulivu. Ikawa rahisi pia kwa Simba kucounter hilo tatizo ambalo Yanga alikuja nalo.
Mimi kwenye Ronongwa
Bwana, wakati ndo mechi tu inaanza hivi, Morrison ukimwangalia usoni, yani kama anasubiri tu game ianze, maana alikuwa yani kama amenawiri, yani anaona kama hii game ya kwake yeye, yani uwanja mzima unamsubiri yeye kidogo.
unajua shida ni moja.
Alikuwa na confidence kubwa sana tu. Unaona hapo?
Yani yuko safi, yani anaona hao wangu hao
Baraka Mpenja ndo kasema hizi ndevu za wapi?
Za karantini.
za karantini.
Pasco, nitakukumbusha tukio moja. Walikuwa ni Manchester City na AS Roma, kitu kama hicho, Champions League. Tevez yuko nje, Mancini anataka kumfanyia sabu. Sio? Mancini alikuwa anaitaka ile mechi, akumwanzisha. Si ndio? Hapo akamwambia kaa nje, ataanza huyu.
Alianza nani?
Muda
Berbatov alianza nani?
alianza nani iko AS Roma sasa hivi yule striker Zeko na Balotelli.
Zeko.
Wakati yuko nje mechi inavyoendelea akanapata nguvu ya ile mechi, yani kama mimi naitaka hii bado.
Kwamba ningekuwa mimi pale ile.
Elewa. Mancini akamfuata kwenye benchi akamwambia, najua unataka hii mechi, lakini nataka uangalie makosa anayofanya miongoni mwa wale wataenda kuwa replace. Akamwambia nishayaona muda mrefu, nataka niingie. Akamwambia basi subiri. Alivyokuja kumpa nafasi, kumbe plani ya wale opponent walikuwa ni yeye. Si unaelewa?
Kwamba wao wameplan kumdhibiti Tevez.
Ehe, yani plani ya opponent walikuwa ni yeye. Kwa hiyo alivyoingia tu wale mabwana wakabadilishana. Wapi? Wakabadilisha, wakaja wale wanaume wakakaa watatu pale. Kuna mmoja kwa anaitwa Mexes yule akarudi na Tevez, alitembea naye yule, kila akipumua anapumua naye.
Sasa Faransa
Mwisho wa siku Tevez akaanza kutoka kwenye mchezo.
mchezo
Mwalimu akamwita njoo, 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 akamwambia unaona kinachotokea? Ndio maana nikwambia ukae nje, hukuelewa. Sasa unatufungisha. Nenda kacheze. Ndio kilichotokea kwa Morrison. Yaani Morrison alikuwa na hope watu washabiki wa Yanga namna ambavyo wananipenda, naamini na hii ni mechi kubwa na tayari nishafanya tukio kule Kagera.
nachukua kijiji hapa.
Ehe, manake hapa kila tukio langu litakuwa dhahabu. Simba walikuwa na mpango naye, yani walikuwa na mpango naye kwamba huyu kila mpira wake atanipita mimi, lakini hatofanikiwa kwenye mpango mwingine wa pili. Kwa hiyo wakamtoa mchezoni Morrison. Walivyomtoa mchezoni Morrison na Yanga, kwa sababu tayari kwa 60% ilikuwa inaamuliwa kisaikolojia na Morrison.
Plani yao na Morrison.
Akaa anaharibu, yani akaa anaharibu, anawavuruga wachezaji wengine, yani kama huyu imekuwa hivi, mbona mambo yanakuwa magumu? Na ndio maana hata hatua yeye kutoka uwanjani, yani sio kwamba akatoka kasusa katolewa, yani ile mechi imekuwa mbaya, anaona wenzake hawakufanya chochote kumsaidia yeye. Kwa hiyo anaona kama ule mzigo kapewa yeye. Ndio maana ni hata kama tungepata nafasi ya yeye kumuuliza, yani tungepata nafasi ya kumuuliza bana ilikuwaje, akwambia
Yani yanaona kwamba Yanga imefungwa kwa sababu ya Morrison.
Sasa umuulize na anaongea kikwao.
Walimuuliza anaongea kinani hicho kikwao, sijui kilugha cha wapi.
Sasa vipi? Unamuulizaje sasa?
unaelewa?
Bana, ngoja tumalizie hii segment kwa mzee mzima mwenye Falcao Ndama Molinga. Mechi kwa namna ulivyomuona kwa dakika zote ambazo amecheza.
Nafikiri atakuwa amepata majibu kwa nini mechi mbili za kwanza hakuwa ameanza kwenye hii dabi. Yes, unajua, yes, sio chuki.
Sio kwamba anaonewa.
Unajua top scorer anasema wa club, ukiwa unakosa mechi kubwa kama hiyo, hauna majeraha, hauna kadi, adhabu ya kadi, unakaa tu nje. Means walimu kila wakitathmini mechi kwenye mpango wao wa mechi dhidi ya mpinzani wao, haoni wewe ukiwa na impact. Ndio kilichomtokea David Molinga. Hapa katikati amefunga sana michezo karibia kwenye dabi, alikuwa anajaribu kumshawishi mwalimu kwamba naweza kufunga, naweza kufunga.
Niko sasa.
Na hiyo ikamuingia mwalimu akatrust kwamba okay, kama saikolojia ya mchezaji ameshaonyesha kama ana utamani wa hii mechi, acha nimpe mechi akacheze. Lakini kumbe plan ya kucheza na Simba siku zote, yani Simba ili ucheze nao, wenyewe ni wazuri sana kwenye kufanya build up kuanzia chini. Huku anapocheza Pascal Wawa, huku chini kabisa huku. Kwa hiyo anakuwa na striker ambao mbali na kufunga goli wanaweza pia kupress, wanaweza pia kukimbia kuongeza hiyo
Kama ile mbili mbili namna ambavyo alifanya Ditram Nchimbi.
Dita Mchimbi, yes. Kwa hiyo Molinga akajikuta aina yake ya uchezaji haifit kwenye plan ambayo Yanga alikwenda nayo na ubora ambao Simba yuko nayo. Kwenye hii mechi chance pekee aliyoipata ni hiyo ambayo alikatiza mbele ya Keidi akapiga mbele ya wao akapiga ile header ambayo ilipata.
Akapiga heda ile.
Ndio chance pekee. Lakini zile alikuwa anakwenda pembeni na sukumwa anaanguka na hakuwa amefit vizuri aina yake ya uchezaji kwenye plan ambayo Yanga walikuwa nayo. Kwa hiyo nafikiri atakuwa anaelewa sasa kwamba ile haikuwa chuki. Ilikuwa ni sababu za kimbinu ambazo wakati mwingine hazikuhitaji wewe kuwa na input kwenye hiyo mechi.
Sawa, twende kwenye mapumziko na tutakaporejea sasa tutakwenda kuangalia wana ligi daraja la kwanza Sahare United wameaga mashindano haya kwa kuishia hatua nusu fainali na Namungo kwenda fainali. Tutaangalia na faida Namungo ambazo anazipata, alafu tutaangalia pamoja na ligi daraja la kwanza. Weekend hii bana, siku ya Jumamosi, vijana wa Sahare All Stars kutoka mtaa wa Sahare pale jijini Tanga walipoteza vitu viwili vikubwa sana. Kwanza ni wiki ambayo wameshuka rasmi kutoka ligi daraja la kwanza kwenda ligi daraja la pili, na mbili, wametolewa kwenye hatua ya nusu fainali. Pengine wangefika fainali ingekuwa ni historia kwao kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa wakiwa ligi daraja la pili. Kwa kidogo tu wangetengeneza historia. Pamoja na hayo, na kuna goli moja walipata, sijajua ilikuwaje, lakini line 1 akasema ilikuwa offside. Kwa tumejitahidi kurudia na kurudia na kurudia ile offside, kwa kweli tumejiridhisha kwamba hapana, haikustahili kuwa offside.
Hamisi Changwalu.
Pengine wangeenda kwenye mkwaju wa penalty. Kumbuka kabla hapo michezo mitatu wameshinda kwa penalty. Kwa kama wangeenda kwenye penalty wanaweza wakatolewa, lakini bado rekodi ilikuwa au wao ungeweza kuwapa 60 kwa 40 za Namungo. Namungo sasa ndo wenyewe wamekwenda kwenye hatua finali na moja kwa moja anakwenda kwenye kombe la shirikisho kwa vyovyote itakavyokuwa, imekuwa ni faida kwao. Bana, Namungo anapanda tu, wanapata na tiketi ya kimataifa.
Nafikiri hii inaita tafsiri kama kwa mfuatiliaji wa VPL akirejea misimu mitatu, timu zote zinazopanda daraja kama ni tatu au ni mbili, kuna moja lazima inakuja na ki package fulani hivi ambao kumbe hawa, unaelewa? Singida walikuja hivyo,
Kabla ya hapo Mbeya City.
Mbao walikuja hivi. Nakumbuka Mbao walicheza fainali, unajua.
Ndio.
Wanapanda wanacheza fainali ATN. Anaenda kufungwa na Simba Dodoma.
Nakumbuka.
Kwa hiyo naye alikuwa ni amepanda kaenda kucheza fainali ya FA. Singida naye alifanya vizuri. Mbeya City unakumbuka mpaka akapata tiketi ya uwakilishi naye. Na kwa hiyo ilikuwa si nini ile ya.
Alienda kucheza nini? Nile Basin.
Imekuwa kama ni utamaduni fulani hivi, lakini ni utamaduni fulani ambao katika wale wengi wanaokuja kuna mmoja anakuwa yuko bright na anakuja kufanya kitu kizuri, lakini consistency ya kile ambacho kimefanywa msimu wa kwanza ndio kimekuwa kina wakati mgumu.
Walishika nafasi ya tatu nakumbuka.
Sahare bwana, mimi wanisamee kusema ule kweli. Kweli Swaiba walikamwe Changwalu kweli kafanya kwake, lakini kwenye mashindano ya shirikisho watu wanaspendi hela nyingi sana, unajua kwenye maandalizi.
Kama unawasingizia. Na wenyewe waspendi muda wa mazoezi. Si kila mtu anaspendi alichonacho.
Unaelewa? Unaspendi ulicho nacho, lakini wanaspendi hela nyingi. Of course mimi nawapongeza, wameitoa Mtibwa kwa tena Mtibwa wameitoa Gairo, unajua sio Tanga.
Ndio.
Akaenda Ndanda yale yale. Kimetokea hapa kile kile. Lakini kubwa mimi ambacho nimewafuatilia Sahare kwenye mechi hizo hizo karibia tatu, kuanzia ya Mtibwa, ya Ndanda na hii Sahare walicheza kwa kuonyesha kweli walikuwa wanahitaji kucheza fainali. Walikuwa bora sana sana kuliko Namungo. Yaani kilichowafanya Sahare kupoteza hii mechi ni ukiacha mbali kwamba matatizo ya waamuzi ambayo walikuwa wanayalalamikia muda mrefu sana. Mara kitokea hiki wanalalamika, kitokea kile wanalalamika. Lakini mliona ili goli. Ili goli hakuna mchezaji yeyote wa Sahare kashiriki. Ili goli.
Si mbabatizo jezi namba 28 mgongoni.
Ule mpira umepigwa na Joy Makanga. Yaani ile cross na imepigwa na Abedi, mtu wa kwanza kugusa alikuwa Makanga. Makanga kapiga kile kichwa ndio kikamgonga ule beki. Umeelewa? Yule mpira unadondoka chini, yule beki wa Sahare anajiandaa kuuseti abutue, ule mpira unapigwa kwa goalkeeper. Goalkeeper anaitwa nani bwana mdogo? Anaitwa Fikirini.
Fikirini.
Fikirini kakaa kwenye nafasi nzuri, alafu angalia ilivyokuwa iko sharp. Kacheza ya kwanza, akacheza mara ya pili. Yaani tayari kwenye ile kona wale mabeki wa Sahare hakuna hata aliyecheza hata mmoja, hakuna hata aliyeshiriki kwenye mpira.
Harufu ya penalti ilikuwa inanukia, maana dakika inaenda 80 hiyo.
Hakuna hata mmoja aliyeshiriki, lakini bado Fikirini ameucheza ule mpira, hajapata support. Umeelewa? Anakuja anafunga Manyama kirahisi kabisa.
Manyama.
Manake ni nini? Yaani hii ndio picha halisi ya Sahare walipokuwa wakishiriki ligi daraja la kwanza. Kwa sababu hili kosa walilofanya hapa, Mimi binafsi nimelitafsiri ndio makosa ya safu ya ulinzi ya Sahare kwa muda mrefu. Ndanda kama Omari Mponda na Vitalis Mayanga wangetengeneza umakini, walikuwa wanawatoa Sahare ndani ya dakika 45. Lakini kwa sababu kipa ndani ya dakika 10 kipa alifanya makosa manne ndani ya dakika 10, makosa manne ya wazi kabisa, kitu ambacho yes,
Laka Rashidi, ngoja sasa. Unajua Rashidi, subiri subiri. Unaposema timu za daraja la kwanza unanigusa kidogo.
ndio wewe si mwenyekiti.
Haiwezekani kwa namna yoyote ile timu ya daraja la kwanza imetoa Mtibwa, imewatoa Ndanda, Namungo anashinda kwa Mbinde, useme ndo makosa yao.
Nakwambia hivyo.
Yaani kinachoonekana ni kwamba makosa waliotengeneza wao ni machache, lakini mengine wamelazimishiwa. Unajua kitendo cha wewe kunyimwa baadhi ya vitu unatoka mchezoni.
Kama eneo nyimwa nini? Nakwambia nakwambia hivi Pasco.
Changwaru tusaidie. Ngoja Changwaru atusaidie. Eti Changwaru.
Mimi ni Pasco, sikilize. Mechi na Mtibwa. Mechi na Mtibwa. Kibaya pamoja na nani?
Ngoja ngoja goli likirudia.
Hapa ilikuwa kuna shida. Yaani hapa Changwaru, yaani Changwaru alikuwa anaonyesha kwamba ana uhakika alichokuwa anakifanya.
Mbona alikaa muda mrefu akasubiri picha.
Sasa mimi shida yangu ya Changwaru hapa.
Yeye ndo alikuwa na uhakika.
Yaani yeye Changwaru ndio alikuwa na uhakika.
Sio tukio.
Changwaru alikuwa na uhakika alichokuwa anakifanya. Mimi shida yangu ni moja. Referee
Cheki mpira wakati unapigwa. Cheki mfungaji, cheki mfungaji, mcheki mfungaji wakati kichwa kinapigwa. Kweli? Kweli jamani.
Sasa mimi shida yangu hapa, angalia Pasco, mimi shida yangu ilipo. Shida yangu mimi nataka niwe upande wa referee. Referee wakati ule mpira unapigwa, referee anakimbiza ile movement.
Sawa.
Wale mabeki wa Namungo wanakwenda juu. Yule bwana mdogo Kasim Shabani yuko chini, analazimisha kudisturb ile piece iliyokuwepo pale. Anafanikiwa. Wale mabeki wa Namungo wanauparaza.
Unaparaza.
Ule mpira unadondoka.
Ambao kwa tafsiri nyingine ni back pass.
Umeelewa? Anauparaza. Sasa huyu anayetoka pembeni anataka kwenda kuiba yale masalia. Sio? Referee yuko right.
Ala.
Haoni, yani referee yeye haoni lile tukio.
Ameamua kwamba amesema yuko upande wa mwamuzi, kwa hiyo usibishe.
Yani hayuko, yani referee hayuko, anaona mimi kama niko sahihi, kama nataka kudanganywa lakini nimekubali kudanganywa, sio?
Kwa sababu kashachagua upande.
Changwaru sasa yeye ndio atakiwa kumcorrect referee kwamba bana hilo tukio, ili tukio hili sio offside. Lakini sasa Changwaru mimi niko na mwamuzi wa kati.
Wewe kumbe uko na mwamuzi wakati. Ungesema sasa
Ndio nimesema mimi niko kwa mwamuzi wa kati. Yaani mimi namtafsiri mwamuzi kwa sababu yes anasaidiwa maamuzi na upande wa pili, na tukio hili yeye hakuliona, kasaidiwa na line 2, si ndio?
Line.
Changwaru kwa maana nyingine kamwadaa refari wake wakati, kwa sababu refari wake wakati alikuwa anakimbizana na ule mpira, na ule mpira unachezwa refari anautazama hivi, sio? Kwa hiyo yule alitokea kule yeye akamuone, na alikuwa anaondoka naye anarudisha mpira kati.
Na yeye akawa muone, haja concentrate naye. Ali.
Producer aturudishie hiyo clip. Rashidi hapa naona. Kwa hiyo producer aturudishie hiyo clip, alafu tutazungumza vizuri.
Sawa.
Yaani kwa namna yoyote ile utakapokuwa unaelezea hii tukio unaona
Hii hapo, hii hapo.
Mwamuzi yule yule yule.
Mwamuzi yule.
hapo hapo kwanza.
Hapo hapo.
Kikawaida center referees na tukio, yani uwe katika fomu nzuri na tukio linalocheza na kuwa umbali wa mita 10. Ikiwa ni counter attacks mita 15. Lakini tukio lilikuwa linachezwa kawaida kama hivyo ni mita 10.
Mpira unaenda unaenda mita 10.
Mita 10 zipo hazipo hapo?
Zipo,
Bwana zipo
Zipo pale, si ndio?
zipo, zipo, zipo,
bwana, zipo mita 10 zipo, zipo.
Zipo, kwa hiyo anaona vizuri. Wameruka juu wale watu.
Ndio.
Refa ameruka juu, hakuna aliyemziba. Ameruka mabeki wawili wa Namungo, ameruka na striker wa anaona, yani anaona mbele. Si unaona sijui. Nani kaugusa huo mpira?
Hapo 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 nafikiri picha hapo. Umeona hapo?
Alogusa mtu wa Namungo.
Nani kaugusa ule mpira?
Wanamungo.
Sasa unasemaje refa kaziba?
Ngoja sasa. Mimi ndio nakwambia niko kwa refari kwa sababu gani? Lile tukio refari hakuamua chochote. Refari hakuamua chochote. Maanake kama alidanganywa alikuwa yuko sahihi, na kama alikuwa ameamua sahihi basi yuko sahihi. Lakini aliyemsaidia alienda kwa sababu refari hakupuliza kipenga baada ya kuona Changwaru amesimamia.
Kwa muda mrefu kidogo.
Umeona? Changwaru ikaa muda mrefu. Manake hata kama refari angesema game iendelee, manake angekuwa anapingana na maamuzi ya mtu ambaye anamsaidia.
Alafu huu senior ujue.
Of course hata ukiacha tu senior, yani unapingana na watu ambao wanakusaidia majukumu, inatokea.
Lakini inatokea kwenye matukio ya aina gani?
Ngoja arudie niangalie ilikuwa dakika ngapi?
Dakika 74.
74. Na ile ilikuwa
74, dakika 75 baadaye ndo wanafungwa wao.
Umeelewa? Kwa hiyo
Kumbe Namungo alikuwa anataka ndo anachomoa, angekuwa anachomoa sasa.
yaani Namungo alikuwa anachomoa. Ndio maana mimi nilikuwa nasema Changwaru
Kwa mimi nilikuwa sahihi kusema walitolewa mchezoni. Au wewe huwezi kuwa upande wangu, uko upande wa mwamuzi bado.
Naweza nikai kwa sahihi. Kwa alichokifanya Changwaru. Alichokifanya Changwaru
Bana Ali, mechi kwa ujumla wake pamoja na hilo tukio ndani yake.
Sahara wamekuwa surprise package nzuri, wameonyesha ushindani mzuri. Hata Namungo wakati wanatoka Ruangwa hawakutegemea pengine wangesubiri mpaka dakika ya 80 ndio wapate goli ambalo linawapeleka finali. Kwa hiyo wameonyesha ubora ambao unasema walikuwa hawachezi kwa ajili ya Sahare, wachezaji walikuwa hawachezi kwa ajili ya Sahare tena. Hii timu ishashuka daraja tayari. Walikuwa wanacheza kwa ajili ya maisha yao. Hii mechi iko live, wanajua kuna big stage inakuja finali na tunaweza kufanya kama Simba anashinda inaweza katokea tukacheza kimataifa.
Ni finali. Sisi tayari tunacheza international.
Kwa hiyo wachezaji tena hapo walikuwa wanacheza kwa ajili yao, kwa ajili ya karia zao, kwamba tuonyeshe tulichokuwa nacho. Sasa ni kitu kibaya sana kucheza na timu ambayo maelekezo ya mwalimu yanakuja kwa asilimia labda 60 60, alafu asilimia 40 wanaambiana self motivation wenyewe kwamba jamani, hii mechi sisi hatuna cha kupoteza. Hawa ni Namungo, of course wanalipwa vizuri, wanacheza Premier League, lakini hapa kwenye pitch tofauti yetu na wao ni ndogo sana. Ndio tukawaonyesha kama sisi tunaweza kuliko wao. Kwa hiyo wameenda kuonyesha kile ambacho hukutegemea Sahare kuonyesha kwenye pitch. Unatoa credit kwao, lakini kwa Namungo mimi nimeangalia toka mchezo wao wa robo finali na Alliance, mchezo wao huu wa nusu finali na Sahare, hatujui kinatokea nini kwenye finali, lakini Namungo kama wanakwenda Confederation hivyo walivyo, basi pengine yale ambayo yametokea KMC yatakuwa madogo.
Finali.
Sababu unajua kwenye Confederation kule unakutana na watu ambao wenyewe kazi yao ni kutumia makosa ambayo wewe unayo.
Yaani mtu kashika nafasi ya pili kwenye ligi ya Libya ndio unakutana naye.
Ligi au unakuja tu kwenye hatua unakuta Pyramid kapotea njia ipo Confederation, au Zamalek kapotea njia ipo Confederation.
Mamelodi.
Unaingia wewe na mentality hii ya kusubiri Changwaru awe na assist kila siku, dhama itakuwa kubwa sana.
Itakuwa ngumu.
Lazima watu wa take lesson kutokea hapa. Of course wamefanya vizuri, maandalizi mazuri, hatuwezi kubeza hilo. Lakini lazima wajitathmini namna gani walikuwa wanapata matokeo dhidi ya Alliance ambao walisafirisha vijana. Kumbuka walienda vijana kule kwa kucheza ile mechi.
Kuwapeleka Ruangwa kule.
Experience pia walikuwa wawili tu walioanza ile mechi. Vijana hawakucheza mechi yote ya ligi. Timu ya vijana wamecheza mechi ya robo finali na Mungu amepata shida mpaka tena Changwaru huyu huyu akatoa penalty ya utata kama unakumbuka mechi ya robo finali.
Ala.
Changwaru huyu huyu akiwa
Anaweza kuwepo mechi ya finali eh?
Changwaru.
Maana katoka robo
akatoa penalty ya utata.
Yaani Changwaru aenda kabisa mechi ya finali.
Ruangwa kaenda robo Tanga, anaweza kaenda finali nani
Akaenda
Ah.
Mandela.
Sawa.
Bana, hilo limemalizika, lakini niwaambie tu kwamba kwa kuingia huko finali timu ya Namungo itacheza kombe la shirikisho kwa sababu bingwa anajulikana. Kanuni kidogo watu wengi ilikuwa inawatatiza tatiza. Kanuni, maana wengi wanasema kama kanuni inasema hivyo
Sio watu wengi, wananchi.
wananchi inawatatiza. Wanasema kama ni hivyo mbona timu ya Lipuli haikucheza shirikisho ikaenda KMC?
Mshindi wa pili.
Kama hata ukifungwa fainali unacheza.
Yanga bwana. Unajua Yanga walikuwa na nafasi ya kujitetea wao wenyewe. Wameshindwa, wanatafuta kanuni. Walikuwa nafasi ya kiwanjani. Shindeni muende finali.
Wanatafuta kanuni.
Wameshindwa, wameweza kuweka kanuni. Kwa nini Lipuli alicheza finali na Azam, alafu Lipuli akafungwa, alafu nafasi akapewa KMC?
KMC.
Na kanuni wanazo ofisini. Unajua bahati nzuri hizi kanuni zinatolewa, yani kwa klabu zote wanazo na viongozi hawajibu. Mashabiki wanaendelea kuongea, viongozi wamekaa kimya. Sasa haina ulazima, yani kanuni iko wazi kabisa kwamba anayecheza finali kama anatokea bingwa wa ligi ndio anakuwa bingwa wa FA, anayecheza finali ndio anakwenda kuwakilisha nchi. Lakini ilipokuja zile nafasi nne, kanuni pia ilieleza kwamba ikitokea zile timu tatu za juu na moja wapo ikawa imefanya jambo lolote kwenye FA, kama imechukua ubingwa, zile timu tatu za juu, na timu ya kwanza icheze ligi ya mabingwa, ya pili na ya tatu icheze Confederation. Katika zile tatu ikitokea moja wapo imechukua ubingwa wa FA, basi hatutamwangalia mwana fainali wa huku, tutamchukua aliyeshika nafasi ya nne kwenye ligi. Tena kanuni zilikuwa wazi kabisa. Sasa unastaajabu leo hii hazikuulizwa kama mwaka mzima.
Yaani mwaka jana hazikuulizwa. Zimeulizwa mwaka huu.
Na zimeulizwa baada tu ya Muzamiru kufunga goli la 4.
Ya matokeo.
Sasa hii tushakosa hii nafasi. Tunafanyaje?
Kanuni inasemaje?
Kanuni inasemaje?
Bana, hilo la kanuni tutalikuta huku. Kuna ugomvi kati ya Gipco na Transit Camp. Kuna ugomvi wa kanuni huku.
Kuna watu wametai kila kitu. Lakini kabla ya hapo nikupe taarifa tu kwamba timu ya Dodoma Jiji Football Club imefanikiwa kupanda ligi kuu kutoka kundi A, kundi ambalo lililazimika kusubiri mpaka mechi ya mwisho ndio apatikane nani anakwenda. Kwa bahati nzuri nilikuwepo Dodoma na niliandaa package moja kwa ajili ya watu wangu wa dakika 90 waweze kuiona. Kwa hiyo hii ndio package, kwa usishangae na mimi ndo nitakuwa na ripoti kutoka kwa uwanjani. Package hiyo kutoka kwangu mwenyewe. Pambano limemalizika ligi daraja la kwanza, mchezo kati ya Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Iringa United, ambao kwa kufungwa huko Iringa United wanashuka daraja, lakini kwa ushindi huo wa Dodoma Jiji FC moja kwa moja wanapanda ligi kuu ya Vodacom katika msimu wa 2020-21. Tumepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili pamoja na mkurugenzi wa jiji.
Na kikubwa tumeingia ligi kuu, tutafanya maboresho kwenye baadhi ya wachezaji, lakini tungeweza kusema kikubwa zaidi, asilimia kubwa tutakuwa nao kwa sababu tuna wachezaji wengi wenye experience. Kwa hiyo ningewaomba wananchi wa mkoa wa Dodoma waisapoti timu yao kwa hali na mali.
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri, tumecheza na timu nzuri kama mlivyoona. Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ina ufundi, ina nguvu, mechi ilikuwa kila kitu, ilikuwa mechi nzuri.
Akija Simba tunapiga, Yanga tunapiga. Ligi kuu ni kutoe hofu na nishukuru Azam TV. Niwaambie kwamba wananchi wote wa Dodoma kwamba tumejipanga vizuri, tutafanya usajili mzuri na wachezaji tulionao wazuri. Tutaongezea nguvu kubwa kwa wachezaji tulionao na tutaongeza uwekezaji kwenye mpira. Mpira ni uwekezaji. Jiji la Dodoma tumewekeza, leo hatimaye tumezaa matunda.
Upande wa mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde, yeye ameelezea furaha yake namna alivyopokea ushindi wa leo hii.
Kwa kweli leo na furaha kubwa sana kwa sababu Dodoma ni makao makuu na tulikuwa tunategemea sana kupata timu ya ligi kuu, na leo timu yetu imefanya vizuri, tumepanda, ni furaha kubwa sana. Na hii timu naamini kabisa itakwenda kufanya vizuri kwa sababu hapa ni makao makuu. Imani yangu ni kwamba wananchi wa Dodoma wataiunga mkono timu yetu.
Hiyo sasa ni rasmi kwamba timu ya Gwambina kutoka wilayani Misungwi mkoani Mwanza pamoja na timu ya Dodoma Jiji Football Club wao ndio wamepanda moja kwa moja kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2020-21. Kinachosubiriwa ni michuano tu ya playoff ambayo itaanza baadaye mwezi huu wa Julai. Lakini furaha kubwa iko Dodoma, furaha kubwa iko Misungwi mkoani Mwanza. Mimi ni Pasco Kabombe, Azam Sports. Asante sana Pasco Kabombe.
Umepokea linki?
Nimepokea. Burudani sana bana, ndio hivyo. Kwa hiyo Dodoma wamepanda pamoja na Gwambina, lakini sasa kuna kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, timu ambazo zinakwenda kwenye playoff ni Ihefu, Majimaji, Geita Gold na Transit Camp.
Ila mimi
Hizi ndo zimepanda.
Ihefu ambaye amekosa nafasi, kwa goal difference.
Ihefu na Majimaji kutoka kundi A.
Alafu anafuata
Alafu Geita na Transit kutoka kundi B. Lakini mchanganuo wa mechi zenyewe, Ihefu atalazimika kucheza kwanza na Transit, Majimaji atacheza na Geita, alafu washindi wa hii michezo, maana itakuwa miwili home and away, ndo atacheza na wale wa ligi kuu.
Ligi kuu.
Kwa kuna playoff kwanza ya wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Wakipatikana wawili ndo watacheza na wale wawili kule 15 16 wale.
Ndio.
Kwa hiyo watu waelewe
Hiyo uieleweshe vizuri hiyo.
kwa haraka haraka. Kabla tujaenda kwenye swala la kanuni, Pamba msimu uliopita walicheza playoff ya
Yeah, kupanda ligi kuu
msimu huu wanakwenda kucheza playoff ya kutokushuka.
ya kushuka daraja.
Anguko kubwa sana kwa timu kama Pamba ale.
Kabisa na sikutarajia kama lingetokea. Unajua hapa katikati Pamba walikuwa wanafikiria nao kupata nafasi ya playoff ya kupanda ligi kuu. Tena msimu huu walikuwa na ndoto hizo.
Msimu huu kabla ya mechi 4 hivi.
Hapa karibuni hapa kabla mechi nne walikuwa na ndoto hizo kwamba kuna nafasi ya kucheza playoff ya kupanda ligi kuu. Lakini ndani ya michezo minne tu kila kitu kimegeuka. Wanacheza playoff ya kutokushuka daraja, wanakwenda daraja la pili. Picha ya kwanza unaoipata hapo kabla ya kutazama anguko la Pamba, unapata kuona quality ambayo ipo katika ligi daraja la kwanza. FDL kuna ligi shindani kweli kweli. Yaani nasema wakati mwingine tuwafanye tu research vizuri kujua ubora na upinzani ambao upo kule. Huyu Transit ambaye anacheza playoff anacheza mechi ya playoff ya kusubiri mtu wa ligi kuu kucheza naye. Miezi michache nyuma alikuwa
Michezo 8 kabla.
mchezo 8 kabla alikuwa anashika nafasi ya 11 na ligi ina timu 12. Yaani alikuwa nafasi ya pili kutoka chini. Ameshinda, ameinuka kule michezo 6 au 7 mfululizo kashinda, amekuja kupata nafasi ya kucheza playoff.
Ya kugombea nafasi ya kwenda ligi kuu, na kuonyesha ushindani ni mkubwa sana. Hii imenishtua Kabombe, hii clip hapa. Angalia hiyo audience iliyoingia hapa. Angalia wa mashabiki. Huu uwanja ambao unatumiwa na JKT Tanzania, timu ya Premier League.
Walikuwa ni wengi.
Hawajawahi kupata mashabiki. Ya labda waende Simba na Yanga hapa.
Na
Lakini Dodoma wameenda pale, wana fan base kubwa. Kwa nafikiri bodi ya ligi sasa waanze kufanya tafiti vizuri kwamba ligi daraja la kwanza, tusiendelee kusema kila siku kwamba ligi haina watu, haina nini, haina nini. Tayari kuna viashiria vyote hii ligi inahitaji kupata sponsors na iweze kwenda live kama ambavyo inakwenda ligi kuu.
tuwekeze. Sawa. Kuna mambo mawili haraka haraka kati tunafunga kipindi. Cha kwanza ni kanuni, kwa sababu Transit Camp pamoja na Gipco wamelingana kila kitu. Kwa maana ya goal difference wamelingana, pointi wamelingana. Gipco anacholalamika ni kwamba wao walimfunga Transit katika zile mechi zao mbili, yeye kashinda. Kwa nini ajaenda yeye playoff kaenda Transit? Wakirifaa kanuni za CAF. Wakasahau kurifaa kanuni za kwao za Tanzania ambazo zenyewe zinasema mkilingana kila kitu, wanaangalia nani alifunga magoli mengi ya jumla kabla ile hesabu ya kutoa, ambapo kwenye magoli mengi ni Transit Camp.
Za kwao ambazo ziko wazi. Ndio. Ndio kafunga magoli mengi.
Kwa hiyo ndugu zetu bana wa Gipco, kanuni yetu sisi ni tofauti na ile mnaoirifaa.
Ile ya head to head ya.
Sisi kanuni za FIFA, CAF na huku kwetu tunasema ikishindikana ndo mnaangalia zile. Sasa haijashindikana.
Na wape taarifa kwamba CAF na FIFA unapopeleka mapendekezo huwa wanarifaa kwenu inasema nini?
Kwenu.
Kwenu inasema nini?
Kama haisemi ndo anaangalia.
Ndio wanakuambia tafsiri ya jumla ni hii.
Kwa hiyo wanataka kwenda kata rufaa CAF au FIFA?
Sasa kanuni zimekataa. La pili na la mwisho ni kwamba mechi ya kutafuta bingwa wa ligi daraja la kwanza itachezwa tarehe 18 kati ya Gwambina na Dodoma. Kiwanja muda wote itatangazwa kuanzia siku ya Jumanne au Jumatano. Bodi ya ligi watatangaza uwanja gani, lakini za kunyapia nyapia inaonekana hii mechi itachezwa Dar es Salaam Chamazi. Hizo nakupa mimi kama mwenyekiti, ila bodi watatangaza rasmi.
Kwa nini sasa mko Dar es Salaam?
Wapeke Dodoma,
Dodoma itakuwa kwa mwenyeji, Mwanza kuna mwenyeji.
wapeke Mwanza. Yule si Misungwi?
Sasa Misungwi iko wapi?
Sasa pale Misungwi kwao wale. Lakini pale CCM Kirumba pale sio kwao.
Watu wa dawa wamejivutia bwana. Mpaka finali mmeleta chama.
Wamejiokotea dodo.
Itakuwa mapendekezo yako ya mwenyekiti.
Bana, dawa wamepukutisha timu daraja la kwanza. Wamezipukutisha. Pani, kwa heri, Cosmo, Green Warriors.
Muhimu kanu ndugu yetu
Lakini walikuwa
Mwibukana wanacheza playoff bodi.
ya kutokushuka.
maandalizi ya timu za Dar es Salaam. Bahati nzuri nishakutana na walimu kama wa timu mbili vitatu za hapa.
Haraka haraka kidogo.
Walikuwa wanalalamika. Yaani wao wanalalamika namna ambavyo management za timu zao wanayoyatekeleza kwenye majukumu.
Kwamba
Kwa hiyo walichokipata
kwa mara ya kwanza, asante Rashidi, kwa mara ya kwanza timu za Dar es Salaam ndo zinalalamika na sio za mikoani. Bana, tukutane tena Jumatatu nyingine katika dakika 90 hapa kuangalia ya kimichezo nzima. Shukrani na asante sana, tukutane wakati mwingine.